Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua kampeni ya uzalendo na utaifa jijini Dodoma, hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi wengi wa kitaifa akiwemo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Siku hiyo tuliweka wazi mbele ya viongozi na umma wa Tanzania kwamba kampeni hii ya uzalendo na utaifa ambayo ni matokeo ya ushirikiano wa karibu kati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na wadau mbalimbali wakiongozwa na Mpoto Art Gallery itakuwa endelevu na itakuwa jukwaa la Watanzania kila mwaka kubadilishana mawazo, kutafakari na kukumbushana kuhusu ulinzi na uimarishaji wa misingi yetu ya uzalendo na utaifa. Ndugu zangu, ndio maana tumeona kwamba hatuna budi kuchukua hatua mapema kuanzia mwaka jana na kampeni hii kuziba hizo nyufa zinazotokana na utandawazi na kurejea kwenye misingi iliyoasisi taifa letu. Hii ndio sababu ya kampeni hii ya uzalendo na utaifa iliyokuwa mwaka jana na kauli mbiu ya nchi yangu kwanza, ndio ilikuwa kauli mbiu ya mwaka jana, na mwaka huu ni Kiswahili uhai wetu, utashi wetu, ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Niseme kwa kifupi sana kuwa lugha ni sehemu ya utamaduni wa taifa lolote lile, ni msingi wa uzalendo na utaifa. Kiswahili ni sehemu ya utamaduni wetu na kitambulisho kikuu cha taifa letu hili la Tanzania, hivyo ni kielelezo cha utashi na uhai wa Watanzania. Tukumbuke kuwa sisi tulikuwa nchi ya kwanza duniani kutangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Dunia yote inatambua kuwa sisi ndio chimbuko la lugha hii adhimu ya Kiswahili ambayo leo hii imekuwa lugha ya 10 kati ya lugha 6,000 zinazoongelewa au zinaongewa na watu wengi sana duniani. Na vile vile mtakumbuka tafiti za Umoja wa Afrika zinaonyesha kuwa itakapofika mwaka 2063 lugha kuu ya mawasiliano katika bara la Afrika na vile vile utambulisho wa mtu mweusi duniani. Ukipita tu Marekani, Uingereza, unajua hii jamaa itaongea Kiswahili. Mwaka huu kampeni hii itatanguliwa na mijadala, makongamano mbalimbali kuhusu misingi yetu ya uzalendo na utaifa, msisitizo mkubwa ukiwa kwenye lugha yetu, changamoto zake na maendeleo yake. Tutaenzi wasanii wetu waliotoa mchango mkubwa katika kulinda utamaduni wetu, hususan lugha ya Kiswahili, pamoja na waandishi wa vitabu na vile vile washairi wetu. Kilele chake kitakuwa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu jijini Dodoma, na mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye mchango wake katika kutumia, kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili sio tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi